Hapa studio ni si mwingine ni waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko. Habari za usiku huu? Karibu sana.
Salama kabisa, asante sana.
Naam, siku takriban moja imepita tumeshuhudia madini ya Tanzanite yakiibua bilionea kule Mererani. Ni kwa nini tunayashuhudia zaidi sasa hivi kuliko kipindi cha nyuma?
Kwanza niseme tu kwamba inatokea sasa hivi kwa sababu moja, udhibiti umeongezeka sana kwenye uchimbaji madini. Lakini muhimu sana na wachimbaji wenyewe wamemwelewa Mheshimiwa Rais na serikali kwamba hakuna faida tena ya kutorosha madini kwa sababu mifumo yote ipo, na kwa kweli ukitorosha unatengeneza mazingira ya kula hasara zaidi kuliko kupata faida. Lakini jambo kubwa sana ni kwamba udhibiti wenyewe baada ya ukuta ule kujengwa pale Mererani umefanya mazingira ya mtu kutorosha madini yawe magumu sana, na kwa hiyo sio rahisi tena kutorosha, ndio maana unaweza ukayaona sasa hivi. Lakini niseme tu kwamba wachimbaji wameongeza juhudi sana. Kila mtu anatamani kufanya kazi zaidi. Ule ulegevu wa watu kusema sana kuliko kufanya haupo tena, na ndio maana tunaona, na sisi tunamwamini Mungu kwamba inawezekana tukapata zaidi na zaidi.
Ukiacha bilionea huyu wa Tanzanite, kuna yule wa almasi, na nyinyi sasa hivi serikali mmeanzisha masoko ya wazi kwa ajili ya kuuza madini. Watu wote wameridhia madini yao wanayopata kuuza katika soko ambalo limeandaliwa na serikali?
No, ni kitu ambacho ni cha kisheria, ni kitu cha kisheria ambacho ukiniambia kwamba kuna mtu hakuna hiari, kwa sababu sheria yenyewe inasema kwamba ukichimba madini lazima uuze kwenye masoko. Na kuna faida nyingi sana za kuuza kwenye masoko, kwa sababu kwanza utapata bei nzuri. Maana zamani ilivyokuwa ilikuwa ni mtu tu anaamua kupanga bei mwenyewe, anafika mahali wanunuzi wawili watatu wanakubaliana, wanashusha bei. Kwa mfano labda gramu ingekuwa inauzwa shilingi 100,000, wanaamua kukubaliana tu kwamba sasa hivi bwana tushushe bei ili tupate faida kubwa, tutanunua kwa shilingi 70,000. Na ukikataa hawanunui. Na wakisha kukataa kununua basi huna namna. Na bahati mbaya sana wachimbaji wetu wengi wanachimba ili waweze kujikimu. Kwa hiyo hawana namna ya kufanya kwa sababu hakuna mtu anaye regulate kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mtu anatumia nguvu kubwa kuchimba madini, anatumia fedha zake nyingi kuchimba madini, lakini mwisho wa siku hana control ya bei, na mnunuzi ndo anaamua bei anunue kwa kiasi gani. Kwa hiyo hilo limeondoka baada ya kuwepo kwa masoko haya, na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais baada ya kutoa maelekezo kwamba lazima tujenge masoko. Na jambo hili lilitokea kwenye mkutano wa wadau uliofanyika hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais alisikiliza, na wao wenyewe wachimbaji, unakumbuka kwamba baada ya kukamatwa mzigo ule wa kilo 320 kule Mwanza wa dhahabu, tulikuwa tunataka kuwalaumu wachimbaji kwamba wanatorosha madini. Lakini hoja ya msingi ilikuwa ni kwamba hivi mnavyowalaumu ninyi mweka mfumo gani wa kuhakikisha kwamba hawatoroshi? Cha kwanza, tulikuwa na utitiri mkubwa sana wa kodi. Tulikuwa tunawalipisha VAT ya asilimia 18. Tulikuwa tunawalipisha withholding tax ya asilimia 5. Lakini wakati huo huo hakuna mahali, yani mtu unampa leseni ya kuchimba madini, akisha kuyachimba hujua anayapeleka wapi. Unasubiri neema yake na uaminifu wake akuletea, alafu wewe ndio uweze kurekodi mrabaha. Sasa hilo limeisha. Kodi zile Mheshimiwa Rais akasema tuziondoe, tukabadilisha sheria tukaziondoa, tukaondoa VAT, tukaondoa withholding tax. Kesi kabaki sasa kwamba sasa masoko yako wapi? Hapo ndipo nguvu ya Mheshimiwa Rais ilipoingia. Akatupa maelekezo mahususi kwamba lazima tutengeneze masoko nchi nzima. Na nafurahi kwamba baada ya yale masoko kwa kweli wachimbaji wenyewe waliona unafuu mkubwa. Hakuna faida tena ya kutorosha, na serikali inawapa kila aina ya huduma unayoipata leo. Ukienda kwenye soko la madini, umenunua, una leseni yako, hauhitaji siku tatu kupata export permit ya kusafirisha madini yako kuyapeleka mahali popote. Zamani ilikuwa ni mtu anaweza kununua madini leo akakaa tena na hayo madini kwa muda wa wiki mbili, anahangaika na vibali tu, akienda huku anaambiwa huyu afisa hayupo, wakati wa kusili labda afisa mmoja hayupo, mmoja anaweza akakosa wakati wa kusili mzigo, zoezi lile likafa kabisa. Kesho yake unaambiwa watu wana majukumu mengine. Leo huduma zote zile serikali nzima iko kwenye kila soko, na kwa hiyo hamna sababu ya kuhangaika. Tunasili pamoja, vyombo vyote vya ulinzi na usalama na watu wa tume ya madini wanakuwepo pale. Baada ya kumaliza, wewe unapewa dokumenti zako, unalipa mrabaha. Ukisha kulipa mrabaha, na masoko mengi tulionayo na benki ziko pale pale. Huhitaji kuhangaika kubeba mafedha yako kukimbia nayo mahali fulani. Ni pale pale mtu anatoka anaingia benki, analipa fedha yake, analipa na control number anapewa pale, akimaliza funga mzigo wake anasafisha kwenda. Kwa hiyo ni utaratibu ambao umerahisisha maisha sana kwa wachimbaji, na kwa hiyo tutaona mengi zaidi.
Baada ya kuanzishwa kwa masoko haya, Mheshimiwa Biteko, hakuna tena uuzaji ule wa vichochoroni na kwenye guest house. Umedhibiti.
Binadamu kwa kawaida nikisema umeisha kabisa nitakuwa nataka kujifurahisha. Upo. Ndio maana sisi tuna task force yetu inafanya kazi ya kufuatilia mienendo ya watu.
Jambo ambalo naweza kuhakikishia kwamba kiwango kilichokuwepo na sasa ni tofauti sana. Sasa hivi ni kiwango kidogo sana cha mtu mmoja mmoja ambaye kwa kweli yeye mwenyewe ni sikio tu la kufa, halisikii dawa. Na tunajaribu kuwaelimisha. Unajua mfumo ambao tunao kwenye biashara ya madini ni lazima tuhame kwenye mfumo wa kukamatana, kukimbizana, uwe mfumo wa kuelimishana. Tukisha kumjua mtu tunamwambia, wewe bwana, tuna taarifa na mwenendo wako sio mzuri, acha hii tabia. Asipoendelea sasa, kwa sababu tuna vyombo vya dola vya kufanya kazi, tunafanya naye. Na sisi hatuko kila mahali. Wachimbaji wenyewe wanatuambia, wafanya biashara wenyewe wanatuambia, sisi tunanunua kwenye soko, lakini fulani bwana, tabia yake ya kwenda kununua kwenye vichochoro haitufurahishi. Na mkienda kufuatilia kweli mnakuta yuko namna hiyo. Kwa hiyo wako wengine tukisha kukukamata utakula hasara. Unajua hasara ya kukamatwa unatorosha madini, adhabu yake ni kubwa sana. Kwanza yale madini yanataifishwa. Lakini mbili, unatozwa faini mara tatu ya thamani ya yale madini, au unaweza kwenda jela. Sasa kwa nini uhangaike hivi wakati mrabaha unaopaswa kulipa ni 7% tu? Kwa mfano una madini ya shilingi 100,000, ni shilingi 7% yake tu ndio unayopaswa kulipa pale. Kwa nini sasa wewe ukwepe 7% halafu riski 93%? Kwa hiyo wachimbaji wanaona haina faida, wengi wanaamua kupeleka yale madini kwenye masoko. Na kwa kweli wanafurahia sana, tunawapa huduma hiyo. Naelewa changamoto bado zipo, hatuwezi kuzimaliza siku moja, lakini tunashukuru kwamba kupitia vyama vyao vya wachimbaji tunaendelea kuzijadili pamoja. Na nichukue nafasi hii kwa kweli niwapongeze vyama vya wachimbaji wadogo, FEMATA na vyama vingine ambavyo kwa kweli rema zao zinatupa maoni yao wakati wote. Kukitokea changamoto tunaihangaikia ile changamoto kuimaliza kwa haraka ili tutengeneze mazingira mazuri. Nia ni kuondoa usumbufu kwa wachimbaji.
Na uwepo wa masoko hayo umetajwa kwamba umeleta manufaa, lakini pia kuna baadhi ya wachambuzi wa masuala haya ya madini wanasema uwepo wa masoko haya umebana fursa ya kuwepo kwa wanunuzi wengine ambao wangeweza kusababisha pengine bei ikachanua zaidi, watu wakauza kwa madini yao kwa thamani kubwa. Hili unalizungumziaje, Mheshimiwa Biteko?
Hapana, nadhani ni wanaochambua kwa jicho hilo wanasahau ukweli kwamba bei ya madini inatawaliwa na soko la dunia. Huwezi kuitawala ukiwa Geita, ukiwa Kahama. Sisi tunachofanya, tunachukua bei ya soko ya wakati ule iliyoko labda London Metal Exchange, tunachukua pale 10%, tunapunguza 10% ili tuwape wigo wa kushindana kwa 10%. Wakati wa COVID ilivyotokea, wanunuzi wengi walipotea. Kwa tulisema hapana, hatuwezi kuendelea kukomaa na kusema kwamba lazima iwe 10%. Lazima tuongezee wigo ili tuwavutie watu wengi zaidi waje kununua. Kwa sababu kilichotokea ni kwamba madini yapo, wanunuzi wapo, lakini wanunuzi hawana fedha za kununua kwa sababu wana mizigo ndani, hawezi kusafirisha nje ya nchi. Kwa hiyo tukapunguza wigo wa kushindana mpaka 12%. Kwa hiyo ukiniambia kwamba eti ukiwa na uholela sasa unakuwa na wanunuzi wengi, ni kweli unakuwa na wanunuzi wengi, lakini wasio rasmi ambao huwezi kuwajua. Lakini la pili, wanaotorosha huwezi kujua madini yanakwenda wapi. Lakini la tatu na muhimu sana ni watu ambao wanalangua tu madini kwa kupanga bei ambazo ni za kuwanyonya wachimbaji.
Mheshimiwa Biteko, tumeshuhudia ukuta wa Mererani ukiwa unaonyesha matunda sana. Vipi kwenye maeneo mengine kama Mwadui kwenye almasi ama kwenye maeneo ya machimbo ya dhahabu, tunadhibiti vipi kuhakikisha kinachochimbwa kinakwenda kuuzwa kwenye soko ambalo lipo tayari?
Mfumo uliotumika Mererani ni mfumo wa kipekee kwa sababu ya upekee wenyewe wa madini. Kwa sababu Mererani kama unavyofahamu ni eneo dogo ambalo lina mzingo wa kilomita 24.5. Kwa hiyo ni eneo dogo, lakini pia na madini yenyewe yanachimbwa hapa tu, hapo hapo tu, duniani kote, hakuna mahali pengine. Kwa hiyo uamuzi wa serikali kujenga ukuta ilikuwa ni kwamba mianya ya utoroshaji ilikuwa mikubwa sana. Unajua, kabla ya ukuta kujengwa, madini tuliyokuwa tunayaona ya Tanzanite kwenye mikono ya serikali ilikuwa 5% peke yake. 95% alikuwa anatoroshwa. Kwa hiyo akawepo mapendekezo kwamba hapana, ni lazima watu wote wanaoingia tuwajue ni wakina nani, waingilie sehemu moja, watokee sehemu moja ili tudhibiti utoroshaji. Kusingekuwa na wizi na utoroshaji, wala hilo jambo lisingefanyika.
No.
Sasa ukisema uweke ukuta katika kila maeneo ya migodi, kwanza haitawezekana kwa sababu maeneo ni mengi sana, rashi ni nyingi sana. Kwa mfano tunazo leseni tu ambazo tumetoa kipindi hiki zaidi ya 7,000. Hivi utajenga kuta ngapi? Na kuna rashi nyingine zinadumu labda kwa kipindi cha miezi mitatu zinaisha, wachimbaji wanahama. Na kuna rashi nyingine zinakaa muda mrefu. Lakini maeneo kama ya Mwadui ambayo kuna kampuni kubwa iko pale, Yenyewe walau mifumo yake ya kudhibiti ipo, na hata sisi serikali tuna afisa ambaye yuko pale pale kila siku ndo ofisini kwake na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Naam, shukrani sana Mheshimiwa Doto Biteko kwa hayo machache ambayo umezungumzia kuhusiana na udhibiti wa madini na uwazi wake, jinsi unavyonufaisha wafanyabiashara, wachimbaji pamoja na serikali kwa ujumla.